Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola ya seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 9. Ufunuo sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 21 inasema, Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu ya walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiazuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Nao walikuwa na dili kifuani kama dili ya chuma, na sauti ya mabawa ilikuwa kama sauti ya magari na farasi wengi waendao kasi vitani. Nao wana mikia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kudhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malkia wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolioni. Ole wa kwanza umekwisha pita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue na hao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. Hiyo ndivyo nilivyoona hao farasi katika maono yangu, nao walikaa juu yao wanadili kifuani kama za moto na za samawi, Na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vichwa vyao kutoka moto na moshi na kiberiti. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, wanadhuru kwa hivyo. Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kunena, wala hawakuutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao. Nini fundisho hapa tunaposoma sura hii ya 9 ya Ufunuo wa Yesu inayoelezea mapigo na ghadhabu ya Mungu katika dunia kwa watu wasiotiwa vipaji na Mungu katika nyuso zao? Lengo kuu la dhiki hii Mungu aliiachilia ili watu watubu na kuacha dhambi. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Dhiki yoyote ile huruhusiwa na Mungu iwapate watu ili wamuombe Mungu awasaidie. Kumbuka Waisraeli walioteswa miaka 400 utumwani Misri, walimlilia Mungu usiku na mchana, ndipo Mungu akasikia kilio chao akawatoa Misri kwa kishindo. Wakati mwingine anataka kukuimarisha ili upate kuimarika na kuwa komando. Rejea hicho kitabu cha Kutoka wa 3 mstari wa 9 hadi wa 10, kinaelezea habari ya Waisraeli. Inasema, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Unaona? Kwa hiyo ndivyo alivyo Mungu, huwa anaruhusu hali tupitie ya changamoto ili kutuimarisha tupate kuwa makomando. Kumbuka, hakuna komando wa jeshi lolote lile anayepewa cheo cha ukomando darasani tu. Maana yake ni nini? Baada ya mafunzo darasani, kinachofuata ni vitendo kwa yale uliyoyasoma. Kwa Mungu, formula hii pia anaitumia ili kupata mabalozi waaminifu watakaomsaidia, lakini pia huwa anafanya hivyo watu wapitie dhiki ili kuwarudi watu watenda dhambi wapate kurejea katika ufalme wake. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni tupate kuwa na moyo wa kutubu dhambi zetu na kubadilika. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.